Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Nimewasalimia kwa maamkizi mema kabisa kupitia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sambamba na hayo, leo tunawaletea tena kisa chetu kile cha CHETEZO sehemu ya 11. CHETEZO sehemu ya 11 leo tunataka kuitazama rasmi kabisa. Kabla hatujaangalia sehemu ya 11 ya CHETEZO, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa katika chaneli hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie tu kwamba huto jutia kuweza kuwa pamoja nasi, kwani hivi sasa takriban dunia nzima watu wote wamekuwa wakiizungumzia ABALQAASIM Online TV, faida na mambo yanayopatikana mbalimbali kupitia katika chaneli hii, hususan katika mambo yanayohusiana na dunia yetu na akhira yetu na mambo ya nguvu za giza. Utapata first aid namna gani ya kuweza kujikinga na kujizuia nguvu za giza ambazo sasa zinaonekana zimetamalaki sana katika dunia, katika kuwaharibia watu mambo yao. Kwa hayo na mengine mengi, basi jiunge nasi, endelea kuwa nasi na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia ufahamu uliokuwa mzuri, mambo yaweze kwenda vizuri. CHETEZO sehemu ya 11 leo tunaitazama. Pia kabla ya hapo, matangazo mawili matatu. Siku ya Jumatatu insha Allahu Taala mpaka Jumanne mpaka Jumatano tutakuwa katika jiji la Mwanza. Kwa hivyo wakazi wa Mwanza, tafadhali kama unahitaji kuonana nasi piga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tunaweza tukayajenga na kuongea mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo yako binafsi ama na mambo mengine ya kijamii. Inshallah taala, mimi sitaki kuwa naongea mengi sana. La msingi ni kwamba sasa na tusonge mbele. Naam. Katika hali ya kusonga mbele tuangalie kwanza kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Johari amekabidhiwa CHETEZO kutoka uchawini, ambapo CHETEZO hiki kilikuwa kikigombaniwa baina yake yeye pamoja na Bimgaya. Lakini Bimgaya ametupiliwa mbali na akaonekana kwamba hastahili kuwa na CHETEZO kile. Bimgaya aliporejea nyumbani kwake maeneo ya Usangi huko, aliamua kuchukua simu na kumpigia Uthmani mwanawe ambaye ni mume wa Johari, lengo na madhumuni amueleze kwamba Johari ana CHETEZO ndani na ameweka kitu hatari sana. Kwa kuwa Uthmani anajua madhara ya CHETEZO kama alivyoona kwa mamake, bila shaka Uthmani hatokubaliana na suala la Johari kuwa na CHETEZO. Lakini kumbuka, Johari naye amekichukua CHETEZO, moja katika nia zake ni kuhakikisha analipiza kisasi kwa Bimgaya kutokana na kitendo cha kumuulia mwanaye Jumaa pamoja na kumtoa msukule mwanawe Sarafina na watu wengine wengi ambao yeye alikuwa ana ugomvi nao binafsi. Ndipo Bimgaya alichukua simu na kupiga simu ya Uthmani, na ilikuwa ni asubuhi mapema tu. Uthmani aliona simu yake inaita. Uthmani alipoishika ile simu akamwambia mke wake, Bimgaya ananipigia, sijui kuna nini. Johari akamwambia mpokee na umsikilize. Ndipo Bimgaya alipopokelewa ile simu, mazungumzo yakawa hivi: halo Uthmani mwanangu. Uthmani akasema naam mama, vipi habari za huko? Bimgaya akasema ni nzuri tu, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Uthmani akamwambia ehe, kuna tatizo tena mama huko? Maana nimeshtushwa na simu yako ya asubuhi asubuhi. Bimgaya akasema mwanangu, kuna jambo nataka nikwambie uwe na tahadhari nalo. Jambo gani hilo? Bimgaya akajisi kwamba nikimwambia kwamba tulikwenda tukakutana nitaonekana mimi pia ni tatizo. Bimgaya akamwambia, usiku wa jana mwanangu, nimeota ndoto ambayo ndoto hii sikuielewa vizuri. Akamuuliza, ndoto gani tena mama? Akamwambia, nimeota ndoto kwamba mke wako Johari amekabidhiwa CHETEZO kile ambacho kilinifanyia mimi matatizo makubwa sana, na nikiota ndoto kama hizi mara nyingi inakuwa ni kweli. Mchunguze mke wako na ujue kwamba ndani kwako kuna CHETEZO. Hebu angalia uvungu wa kitanda chako, angalia kwenye kabati lako, pekua kila mahala, lakini hili usimshirikishe yeye, Kwa sababu ukimshirikisha inawezekana akawa anajua anachokifanya, itakuwa tabu. Tafuta kwanza, ukiona CHETEZO kisha hapo ndio muulize kimekuja kufanya nini CHETEZO hiki. Na kuambia mwanangu, ikiwa huyo mke wako atakuwa nacho CHETEZO, basi ujue tumekwisha. Othmani akamwambia, mama, unazungumza ukiwa umekamilika au kuna tatizo kidogo? Mbona unavyozungumza kama vile sio ndoto tena, una uhakika kwamba CHETEZO kipo mundani, mpaka unaambia nikitafute vipi? Kwa nini usinisimulie tu ndoto yako afu tukaitafutia majibu kwamba hii ndoto ina maana gani, kuliko ambavyo unaniambia nikitafute CHETEZO? Unamaanisha kwamba wewe una uhakika na hicho unachokisema? Bimgaya akasema, uhakika sina, lakini hii ndoto mimi hainidanganyi. Mimi nakuhakikishia kuna kitu ndani ya nyumba yako. Fanya uchunguzi taratibu na mke wako asijue chochote. Ndipo Othmani simu ikakatika. Othmani akafikiria sana, lakini wakati wanaongea yale mazungumzo, si kwamba Johari alikuwa anasikia. Johari alikuwa asikii chochote, lakini Othmani yeye ndiye aliyeambiwa. Baada ya simu kukatika, Johari akamuuliza Othmani, anasemaje tena bi mkubwa? Othmani akamtazama Johari akamwambia, hapana, hakuna jambo lolote. Katika ajabu sasa alionyesha Johari, Johari akamwambia Othmani, najua kuna kitu bi mkubwa anajistukia kuhusu mimi, lakini nakwambia tafadhali usimsikilize wala usimwendekeze, atatutafutia matatizo makubwa ya mimi na wewe kutokuelewana. Othmani akamuuliza, umejuaje na kwa nini unasema hivyo? Johari akasema, ninajua ila na vituko vya bi mkubwa. Bi mkubwa wako bado ana hasira na mimi kwa yale ambayo kwamba aliyafanya na yale aliyofanyiwa, anahisi kwamba mimi ndiyo tatizo, mpaka akaja kunyolewa nywele na kuja kuumbuliwa mbele za watu. Mpaka sasa hivi hajachanganya na bado hajanifungulia nafsi yake. Najua kuna vitu anakwambia. Ndipo Othmani akamwambia, ngoja nikwambie ukweli bwana, bi mkubwa ameota ndoto kwamba wewe umekabidhiwa CHETEZO, kwa hivyo anasema nitafute. Je, umekabidhiwa kweli CHETEZO au ni ndoto tu? Johari akasema, mume wangu, sasa naona wewe na mama yako munaanza kunidhania vibaya. Hivi ni kweli mimi nikabidhiwe CHETEZO? Nimekabidhiwa saa ngapi? Na hili iweje? Na mimi CHETEZO cha nini? Ina maana mama yako ameanza kunihisi mimi ni mchawi, si ndio? Othmani akamwambia, hapana, sio hivyo. Na ndio maana mimi nikamuuliza mama, uko sawa sawa? Nimehisi kama kachanganyikiwa tu. Achana naye, acha tufanye mambo yetu mengine. Najua mama itakuwa amechanganyikiwa tu. Jambo likawa limeishia hivyo. Othmani muda wake kwenda kazini ukawa umefika, akamwaga mke wake kwamba mimi nakwenda zangu kazini. Baada ya Othmani kuondoka, ndipo Johari alichukua simu akampigia Bimgaya, akamwambia, we mama wewe, nilikuonya na kukutahadharisha. Umempigia simu mume wangu na umemwambia anisachi na anitafute kama humu ndani kuna CHETEZO. Umesahau kwamba CHETEZO hakionekani katika jicho la kawaida. CHETEZO anayeweza kukiona ni mtu ambaye ana uwezo wa macho yake kuwa makali sana. Kwa hilo umenoa na umekosea na umechemka. Lakini tu ujue, wewe umenitafunia mtoto wangu, hiki CHETEZO lazima kilipe hiyo damu, na mimi lazima nifanye jambo. Bimgaya akamwambia, unamaanisha kwamba nawe unataka kumtafuna mtoto wangu? Akamwambia, sijui, lakini chochote kinaweza kutokea. Tuendelee na gemu ianzie hapa. Naam, siku zilisonga, miaka ilikatika, maisha katika nyumba ya Othmani yalibadilika. Kulikuwa kuna pesa zinaingia ndani ya nyumba. Othmani mpaka wakati mwingine anajiuliza, hizi pesa zinatoka wapi? Mkewe alikuwa anamwambia, mimi nacheza michezo, kuna michezo ambayo napokea kila baada ya siku 5, kuna michezo ambayo napokea kila baada ya mwezi, kwa hivyo ndo nazikusanya pesa. Ama kwa hakika wachawi tunawadharau sana, huwa hawana pesa, lakini wako wachawi wa gredi fulani huwa wao wana pesa sana. Na kitu msichokijua wapenzi wafuatiliaji, ni kwambieni kuhusu wachawi. Watu wengi wanajua kwamba wachawi ni maskini, hawana chochote, lakini wachawi wengi wanakuwa maskini kwa sababu kuna vyeo huwa wanavikimbilia. Vile vyeo ukifika ndo mchawi na uwezo wa kupata pesa za dhari tu zikawa zinakudondokea. Sasa ndo maana wachawi wengi huwa wanahangaika, lakini kwa bahati mbaya wengi wao wanakufa aliyakuwa kwenye vyeo hivyo hawajafikia. Ndio maana Wanaendelea kufa maskini. Ndio utakuta wachawi wanakaa kwenye nyumba mbovu, wana maisha magumu, wana hali ngumu. Katika zile hali wanazozipitia ni kule katika kutafuta vyeo. Mchawi ili ufaidike na pesa, ufaidike na uchawi wako, ni lazima uwe na cheo fulani. Sasa vile vyeo wakati wanakuwa wanavikimbizia, ndo wengi wao wanakufa kabla hawajavifikia vyeo vile. Na hiyo ndio shida sasa inayowakumba wachawi wengi sana, na ndio maana wanashindwa kufaidika na uchawi wao. Na kwa hakika uchawi hauna faida yoyote ile, bali faida zao ni ndogo zinazoonekana kwa macho. Wanaweza kuua, wanaweza kuteka, wanaweza kusumbua, wanaweza kutia maradhi. Hizo ndio faida zao wachawi, lakini kwa hakika hawana faida nyingine yoyote. Na hizi faida kwenye nafsi zao tu. Mbele ya Mwenyezi Mungu wana jukumu kubwa sana, mbele ya Mwenyezi Mungu wana mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo Johari na Bimgaya wao uchawi kama uliwaangukia tu kwa zari. Kwa hivyo hawa wakawa wanapata pesa, wanafanya na mambo yao kwa sababu ni zari tu ambalo liliwadondokea kwenye maisha yao. Kwa hivyo Johari alikuwa anaingiza pesa ndani, kisi ambacho Uthmani alikuwa anachanganyikiwa, lakini majibu ya Johari yakawa yamemkolea. Ndipo siku moja Johari alipokuwa amelala aliota ndoto ifuatayo. Aliota amefatana na mume wake Uthmani, yani kama vile walikuwa wamekwenda mahala. Sasa kama vile Johari alikuwa ni mgeni wa Uthmani, sasa wamefika katika, yani Uthmani kuna nyumba anaishi peke yake, alafu Johari ndo anakwenda. Kwa kifupi, hiki alichokiota, aliota kipindi wanaanza mahusiano na Uthmani, na ndivyo mambo yalivyokuwa hivi. Ilikuwa hivi, Johari na Uthmani mahusiano yao yalianza kabla hawajaoana, walianza kuishi pamoja, lakini sio kulala na kuamka, bali ilikuwa ni Johari anakuja kumtembelea Uthmani na kuondoka. Sasa Johari akaiota siku moja, na hii siku ilikuwa kweli kwenye maisha yao. Sikiza hiki alichokiota. Alichokiota ni kitu kilitokea kweli. Johari aliota ile siku ambayo alijiiba kwao, akaenda kwa Uthmani akalala mpaka asubuhi. Alipokuwa amelala kabla hajaolewa, Johari akaota amelala mpaka asubuhi kwa Uthmani. Asubuhi akaamka, akawa ameingia chooni na kujisafisha mwili wake. Aliporudi akamkuta Uthmani yuko bize kidogo anachezea simu yake, akavaa nguo na kujiweka sawa. Kisha Johari akamwambia Uthmani, muda wa kuondoka nyumbani umefika. Uthmani akamtania Johari. Haya sasa ni ndoto, lakini ni maisha halisi ambayo kwamba aliyaona Johari yalikuwa kabla hawajaoana. Sikiliza kilichotokea na nitakwambia kwa nini imekuwa hivi. Bas Johari akaota anamwambia Uthmani, muda wa kuondoka umefika. Uthmani anamwambia, na wewe nawe unakuja kuja kwenyewe kwa mwaka mara moja, alafu ukija mara moja unataka kuondoka. Johari akamwambia, kwa kweli mazingira niliondokea nyumbani jana nimelazimisha tu. Hata hivyo mama yangu anaweza akapata mabalaa makubwa kwa baba yangu kwa kitendo hiki cha mimi kulala nje ya nyumba yetu. Najua huko mama kashajibu maswali mpaka ameshindwa. Kwa hivyo nakuomba tu niruhusu mpenzi wangu. Johari anamwambia Uthmani, kwa hakika nakupenda sana, lakini naomba uwe makini na ujichunge sana. Yaani ni story ambayo ilitokea na ndivyo ilivyokuwa. Sasa anaiota story kamili. Bas Uthmani naye aliinuka akavaa nguo zake akawa anamsindikiza Johari mpaka stendi ya gari. Walipokuwa wamekaa wanasubiria gari, kulikuwa kuna vijana vijana wengi tu bodaboda na nini na nini wako pale wanapiga piga zao story. Ndipo Johari anasema akaota akiingia kwenye gari. Alipokuwa akiingia kwenye gari, ghafla huku nje akasikia kama mlio wa risasi umepigwa juu kama ni bastola. Sasa hapa kipande hiki sasa si kipande kilichokuwepo katika ndoa yao, katika mahusiano yao, lakini yale aliyoyaota siku ile alipokuwa ndani, mambo yote yalifanyika, sitaki kuyaelezea mengi, lakini kumbuka kwamba aliota kitu ambacho walikuwa kwenye mahusiano kilichotokea. Na hata ili tukio la kupigwa bastola pia lilitokea siku hiyo, alikuwa anasindikizwa, wakasikia bastola imepigwa juu. Alikuwa ni jambazi mmoja ambaye kwamba ni mwizi mwizi wa bodaboda na vitu kama hivyo, alikuwa amepigwa risasi na askari mbele za watu. Tukio lilitokea kweli, lakini sasa hapa ndoto ikageuka.
Aliposikia risasi juu imepigwa, tukio lilikuwa vile vile, pigwa risasi, watu watamadanika, wao gari yao iliondoka. Lakini hapa sasa ndoto ikachange kidogo. Ile risasi ilipopigwa juu, Johari alipoangalia chini akakuta risasi ile imempiga mume wake Othman. Sikilize vizuri, hapa ndipo ndoto ilipogeuka sasa, inakuja sasa ndoto ya uhalisia. Lakini mwanzo alionyeshwa maisha yake yote alipokuwa kwenye uchumba wao, kwenye mahusiano yao walikuwa wakiyafanya na nini. Sasa mpaka ile siku anamsindikiza, anaenda kwenye gari. Kweli siku ilitokea mlio wa risasi pale stendi, watu walitayari, ilitokea kweli. Lakini sasa kinyume chake alikuwa ameuliwa siku ile, kiukweli kweli aliuliwa mwizi. Katika ndoto ilionekana risasi imempiga Othman. Johari anasema alijikuta anatetemeka, hawezi kusimama, alishindwa hata kutembea. Ikabidi atembee na kushuka kwenye gari akiwa anatetemeka, hajielewi. Na watu wengine nao walishuka huku akiwa anasema mwizi kauliwa, mwizi kauliwa. Yaani kinakuja kipande kilichotokea kweli, alafu kinakuja kipande kinachomhusu katika ndoto yake. Kinakuja kipande kilichotokea kweli, kinakuja kipande kilichomhusu kwenye ndoto yake. Na hapa mwizi kauliwa, jizi kubwa maarufu. Haya maneno walikuwa wanayasema watu siku ile wakati Johari anaondoka zake kurudi nyumbani kwao. Lakini hapa sasa anaona maneno haya, anaambiwa ambaye ni mume wake Uthmani kwa sasa. Johari anasema akateremka taratibu kwa kutambaa akiwa nguvu hana. Alipofika pale akakuta mwili wa Uthmani umelala juu ya mchanga kifudifudi, hakuweza hata kufika, watu walijaa wengi sana. Mwisho polisi walikuja pale wakautazama ule mwili wa Uthmani na kuupakia kwenye difenda, wakaondoka nao. Nusu saa baadaye anasema akajikuta akiwa bado yuko kwenye ndoto, akiwa haamini kilichotokea. Wakati mwili ule anauona unapakiwa na kwenda kwenye, unaondoka zake kuna polisi. Siku ile tukio lilitokea hivyo hivyo kwamba ilipigwa risasi juu, yule mwizi alipouawa, polisi wakaja wakauchukua mwili na wao gari yao ilikuwa haijaondoka, wakautia kwenye defender na watoto wanashuhudia pale. Lakini sasa leo kinyume chake, anaona ule mwili ni wa mume wake Uthmani, ndo ametiwa katika defender na wanaondoka naye. Lakini katika hali ile kilichomstaajabisha zaidi, alipokuwa akiangalia katika ule umati wa watu wanaoangalia angalia ile tukio na defender inaondoka, ghafla akaona kuna mtu mmoja kaja pale amevaa nguo nyeupe iliyochakaa sana, ni nyeupe lakini ina udongo wa ardhini, iliifanya ile nguo ibadilike rangi kidogo, ndio maana ionekane kama imechakaa, imekuwa kama kahawia kidogo. Alikuwa peku peku yule mtu, mikono yake alikuwa ana kucha ndefu mno. Huyo mtu ni wa ajabu mno. Akawa anatazama tukio, kisha akamgeukia Johari yule mtu akamwambia, akawa Johari akamwona yule mtu amejifunika uso wake wote, haoni sura yake, anaona mavazi yake tu. Akamgeukia na kumwambia, wewe, nahitaji CHETEZO ukilete hapa. Johari akashangaa, anahitaji CHETEZO? Angalia kilichotokea. Hili tukio ni la kweli lilitokea, lakini hapa Johari analiona kama kwenye ndoto, isipokuwa kilichoongezeka, aliyepigwa risasi alikuwa ni mume wake, wakati siku ya tukio hakuwa mumewe. Na kilichoongezeka kingine, ametokea mtu anamwambia, wewe, nahitaji CHETEZO, nirudishie CHETEZO changu. Johari akastuka kutoka usingizini. Ndoto hii ilimweka bumbuazi Johari, akajiuliza maswali mengi, kwa nini naota ndoto hii? Lakini Johari alimkumbuka yule mganga wa kule Mburahati alipopelekwa na yule mama jirani yake, akasema bila shaka huyu mganga anaweza akawa na haya majibu, acha niende nikamuulize nini kinachoendelea, kwa sababu yeye ndiye aliyenipa mwongozo huu. Lakini Johari pia akawaza akasema, au nimuulize Shekhe ABALQAASIM katika hii ndoto. Lakini akasema hapana, ABALQAASIM najua huyu atakuja kuniambia vitu vya kunikatisha tamaa, acha niende kwa ule mganga wangu. Ndipo Johari akafunga safari na kuelekea kwa mganga wake aliyekuwa kule Mburahati na kumweleza kile kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Johari alipofika kwa ule mganga alimweleza ndoto hii aliyoiota, akamweleza na simu aliyopigiwa mume wake. Ule mganga alicheka sana, kisha akamwambia, kitu umeshakipata ulichokuwa unakitaka, mimi niko tayari kukusaidia kuishi katika amani sana, lakini hiyo ndoto inamaanisha kwamba hicho CHETEZO kitakuja kuchukuliwa wakati wowote ule. Kwa hivyo ili CHETEZO kisichukuliwe, unatakiwa ufanye kitu. Johari akamuuliza, ni kitu gani nifanye? Akaambiwa, Unatakiwa umtoe kafara mume wako. Mume wako ndo anaweza kuwa mpinzani mkubwa sana wa kukichukua CHETEZO na kusababisha kipotee kwenye maisha yako. Kwani hivi ninavyozungumza na wewe, mume wako yuko safari, anakwenda mahala kufuatilia simu aliyopigiwa na mama yake ili aweze kujua kuna ukweli gani, na ameamua kukuficha. Na huko anapokwenda ataelezwa ukweli wa kila kitu kuhusiana na hili jambo, na hapo ndipo atakapoanza kukufuatilia. Kwa hivyo mtu pekee ambaye atakwamisha mambo yako yasiende kupitia CHETEZO ni huyo mume wako. Kwa hivyo la msingi, mtoe kwanza kafara mume wako, halafu tutajua anayefuata ni nani. Johari akamwambia yule mganga, ina maana na mimi kutakuwa na utoaji wa kafara kweli? Yule mganga akamwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kumiliki kitu kikubwa kama hicho cha kichawi na asitoe kafara hata mtu mmoja. Tena kwako imekuwa ni bahati tu umeipata kabla ya kafara, hivyo unatakiwa umtoe kafara mume wako. Johari akamwambia yule mganga, ina maana haiwezekani mimi kumtoa kafara mama mkwe wangu hivi labda? Akaambiwa hapana, hizo zinakwenda kwa gredi, unaanza hii na unaanza ile. Ujiandae kwamba ukimalizana na huyo basi ujue tayari utaambiwa umtoe kafara mwingine, yaweza ikafika kumtoa mama yako. Fanya maamuzi sasa. Johari maneno yale yalimnyong'onyesha sana na akajihisi vibaya sana. Johari alirudi nyumbani akiwa mnyonge sana, lakini alipoingia ndani kwake akakumbuka maneno ya yule mganga alipomwambia kwamba mume wako hivi sasa anafanya juhudi kuhakikisha anagundua nini kinachoendelea na amekwenda mahala. Ndipo Johari akakichukua CHETEZO, akachukua ubani, kisha akaongea maneno ya kichawi akasema, bura buran sakabun sakabun turiun turiun. Akawa anasema kwamba bora buran sakabun sakabun na maneno mengine. Basi alivyomaliza kusema maneno yale, pale pale kile CHETEZO kikamuonyesha picha ya mume wake Uthmani, njia anayoelekea mpaka anachokwenda kukifanya. Lakini imemwonyesha Uthmani njia anazopita, imemwonyesha Uthmani yuko wapi, mpaka ikafikia mahala sasa Uthmani anakaribia katika nyumba anayoingia. Kwa bahati mbaya Uthmani amekwenda mpaka amefika mahala ile nyumba anayotaka kuingia hakuweza tena kuiona ni nyumba gani. Kila akiangalia CHETEZO kimegoma kumwonyesha kwamba hii ni nyumba gani anayoingia Uthmani. Kitendo kile kilimkera sana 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 binti huyu Johari. Ndipo Johari akaamua kukiambia CHETEZO, nifanyie jambo lolote kwa Uthmani huko alipo, asiweze kuonana na huyo anayetaka kuonana naye. Sijui kaingia wapi na kwa nini hii nyumba nimeshindwa kuiona. Yaani nimeona maeneo yote, kwa nini nyumba nimeshindwa kuiona? Lakini kwa mtazamo aliyouona Johari, ile nyumba ilikuwa ni kama maeneo ya Kigamboni. Maana yake huyu bwana Uthmani alikwenda kwa Sheikh ABALQAASIM kwa ajili ya kumuuliza. Kwa hivyo CHETEZO hiki wakati anatazama kimemuona Uthmani anakwenda wapi, lakini nyumba alotaka kuingia CHETEZO kikawa kimeshindwa kuiona ile nyumba. Ndipo pale pale ikabidi sasa Johari achukue simu na kumpigia mume wake. Wakati anampigia ndio Uthmani anakutana na ABALQAASIM, ameshapiga hodi. ABALQAASIM alikuwa na watu wengine anazungumza nao. Kwa hivyo Uthmani amesubiri nje, anasubiri zamu yake ifike aweze kuingia akutane na ABALQAASIM. Pale pale Johari akampigia simu ikiwa analia. Uthmani anamuuliza, nini mke wangu? Johari anamwambia, mume wangu nimepata ajali mbaya ya bodaboda, nilikuwa nakwenda zangu gengeni kwenda kununua mahitaji, bodaboda imenigonga. Kwa hivyo hapo unavyoniona niko hospitali, kwa nakuomba uje mume wangu, maumivu ni makali sana. Ndipo Uthmani aliposikia vile akachanganyikiwa, akaingia ndani akamuaga tu Sheikh ABALQAASIM, akamwambia, Shekhe, tafadhali nimepigiwa simu ya dharura sana na mke wangu amepata ajali ya bodaboda, kwa hivyo mimi narudi mara moja kwenda kumtazama. ABALQAASIM akamwambia, hapana, hebu kaa hapo tuongee kitu fulani. Uthmani akamwambia, hapana shekhe, acha nimkimbilie mke wangu amepata dharura, kwa hivyo nitakuja siku nyingine. ABALQAASIM akacheka kwa kutabasamu, akamwambia, sawa bwana, safari njema. Ndipo haraka haraka Uthman akaingia katika gari yake haraka akakimbilia nyumbani kwake. Alipofika Akamkuta Johari amelala akiwa yupo katika kitanda na mguuni mwake amefungwa bandage, halafu ana alama kama ya wekundu wekundu wa damu hivi usoni na sehemu kidogo ya ubavuni. Majeraha yote aliyatengeneza mwenyewe. Naam, ana CHETEZO, kwa hivyo anaweza kufanya chochote atakacho. Uthmani alimpa pole mke wake na kumuuliza, je, bodaboda alokugonga alikwambia chochote ama alitoa msaada wowote? Akamwambia alinipeleka hospitali na yeye ndo kalipia kila kitu hospitali na hivi ndo nimetoka. Akamwambia una namba yake ya simu ama unamfahamu? Akasema simfahamu wala namba yake ya simu sijaweza kuchukua. Mazungumzo yakawa yameishia pale, na Johari akawa amekaa akiwa anajiguza vidonda vya bandia vya uongo na kweli. Akakaa navyo kama siku mbili tu, mambo yakawa sawa sawa. Siku moja wakati wa usiku wa manane, Johari aliamka, alimlaza mume wake usingizi. Kumbuka sasa Johari anaanza kuupata uchawi konki, anatakiwa kwenda kwenye vikao. Amini usiamini, Johari yupo Dar es Salaam, anatakiwa kwenda kwenye kikao maeneo ya Kondoa. Usiku alitoka anaenda kukutana kina mzee Ngeleje na kina mzee Kidago na watu wengine ambao wao ndio walitumika kumkabidhi CHETEZO. Alipofika kwenye kile kikao, na yeye akiwa kama ndio mtawala wa eneo lile, akawa anawaambia, jamani, mimi nina CHETEZO, lakini CHETEZO hiki naona kama kinataka kuniletea shida. Sasa mimi natakiwa nimtoe kafara mume wangu, na mume wangu anaonekana kwamba yeye ndiyo tatizo, lakini mume wangu hawezi kuwa tatizo kama atakuwepo, kama kuna mtu mmoja ataondoka duniani. Wakamuuliza ni nani huyo? Johari akasema kuna shekhe anaitwa ABALQAASIM. Huyu shekhe ndiye yupo karibu sana na familia yetu, na ndiye shekhe aliyemtibia Bimgaya, na ndiyo shekhe ambaye anategemewa sasa hivi na mume wangu. Na mume wangu kila mara huwa anakwenda kwa shekhe huyu kwa ajili ya kwenda kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na kujua taratibu zetu. Na taarifa nilionayo, mume wangu sasa hivi ananichunguza wakati wote, anaweza akanibamba ama akakamata CHETEZO. Sasa nataka mnisaidie. Mzee Ngeleje akamuuliza, unasemaje malkia wetu, tukusaidie nini? Akasema nataka mnisaidie kumuondoa duniani Shekhe ABALQAASIM. Tukiweza kumuondoa huyo, basi kila kitu kitaweza kukaa kwenye mstari wake. Wakasema tupe eneo analoishi, mazingira anayokaa, tutamvamia na kufanya kitu kwa ajili yako malkia. Ndipo akawaeleza, huyu mtu yuko Dar es Salaam, kwa hivyo mkitaka kwenda ni lazima muwasiliane na wachawi wa eneo lile analoishi yeye katika mji wa Kigamboni. Mkishawasiliana na wachawi hao, ndipo na sisi tutaweza kujua nini cha kufanya. Wale wakamwambia tumekuelewa malkia, na kazi itaanza mara moja. Wakatawanyika kwenye kikao chao. Ama Johari akarudi nyumbani na Uthmani akiwa ndio mume wa Johari akimkuta amelala. Asubuhi yake Johari alipoamka akamuuliza, mume wangu, juzi ulikuwa unakwenda wapi? Manake nilihisi kama kuna sehemu ulikwenda. Uthmani anafanya mambo yake kwa siri kwa sababu alishakuwa na wasiwasi na mke wake, na hasa alivyomwambia pesa zinavyoingia ndani, na akikumbuka mama yake pia alisema kwamba kuna kipindi CHETEZO kilikuwa kinamletea pesa. Kwa Uthmani kama mwanamume, kama mwenye nadhari, akaanza kuhisi kitu, akasema sijakuwa simu niliyopigwa na mama ina ukweli wowote, lakini akawa anamficha mke wake, hataki ajue kama yeye anafuatilia taratibu. Wakati huo huo na Johari naye anamfuatilia mume wake, lakini wakati huo huo Johari ametuma kundi la watu kwenda kummaliza Shekhe ABALQAASIM. Naam, kina Mzee Ngeleje siku iliyofuata bila kupoteza muda waliamua kuingia katika mji wa Kigamboni katika njia za kichawi usiku, lakini walipoingia pale walilazimika kwenda katika mji mmoja pale Kigamboni unaitwa, mji huu waliofikia unaitwa Kimbiji. Kwa wakazi wa Kigamboni Dar es Salaam wanaijua Kimbiji. Maana ya Kimbiji ni kwamba ni watu waliokimbia mji, ndio ikaitwa Kimbiji, yani watu waliokimbia mji. Ukifika hapo Kimbiji, kama wewe ni mgeni utaukimbia mwenyewe tu huo mji, kwa sababu wanaokaa pale ni watu wanaojiweza kuwa vigogo. Kona hawa kilifu yao ilibidi wafikie Kimbiji kwanza, watafute nguvu ya wachawi wa Kimbiji wawasaidie kwa ajili ya kwenda kuingia kwa ABALQAASIM na kufanya wanalofanya kabla hawajakurupuka kumvamia moja kwa moja. Walipofika pale walikutana na wachawi wa pale Kimbiji, wakakaa nao kikao, wakajadiliana nao, ndipo wakasema huyo mtu tunamjua, Tunafahamu habari zake. Moja katika kazi nyingine anaofanya ABALQASIM huwa akifanya kazi ya kutoa mihadhara na kutoa dawa katika misikiti na mihadhara mbalimbali, mbali na mambo haya ya utabibu. Lakini pia ABALQASIM ni dai mzuri sana. Hata wenyewe pale Kigamboni walikuwa wakimuita dai wa kimataifa kwa sababu alikuwa akifanya dawa ndani na nje ya Tanzania. Kwa hivyo alipata umaarufu si tu kwa sababu ya utabibu, lakini hata kazi yake ya dawa, hata ukifika utasikia akiitwa majina kama hayo. Wale wazee wa kichawi wakasema, huyu tunamjua, lakini mbona hana tatizo na mtu? Ndipo wakasimulia kilichopo. Wale wazee wakaitisha kidau, wakasema, mtatugaia nini endapo tutakwenda kumdhuru huyu mtu? Basi wakasema cha kumgaia, wakataja cha kugaiwa. Ndipo wale wachawi wakawaambia, basi njooni kesho tutawapeleka na tutasafisha njia zote, tutafika eneo analokaa, tunawajua wachawi wenzetu pale ni kina nani. Kwa hivyo tutakwenda kuzungumza nao na mambo yatakuwa mazuri. Mjadala ukawa ni mzito, anajadiliwa ABALQASIM namna ya kuweza kudhuriwa na kupata matatizo. Naam, siku ya pili wale wachawi walitoka usiku usiku na kuja mpaka Kimbiji tena waliotokea maeneo ya Kondoa. Huu mji jamani, hii dunia msione hivi ilivyo. Kuna watu wanasafiri kila leo kutoka miji ya mbali kwenda miji ya mbali, lakini ikitokezea labda misiba hivi ya ukweli ama harusi, watajidai nauli hawana, watataka wachangishiwe, wapande magari, wapande ndege, lakini yanapotokea mambo yao binafsi wanasafiri bila ya nauli. Na hii ndiyo miko ya kichawi, yaani mambo binafsi huruhusiwi kusafiri kwa njia za kichawi. Mambo binafsi huruhusiwi kusafiri kwa njia za kichawi. Kwa mfano, unakwenda kwenye harusi, unakwenda kwenye msiba, wachawi hawaruhusiwi kusafiri kwa njia zao za kichawi, na akifanya hivyo amekiuka miko. Ila kama kwenye ile harusi anakwenda ametumwa na wachawi wenzake kwenda kuharibu, au kwenye ule msiba anakwenda ametumwa na wachawi wenzake kwenda kuharibu, hapo anaweza kusafiri kwa njia za kichawi. Lakini kama ni msiba unakuhusu kweli wa kawaida, sherehe ya kawaida, huruhusiwi kusafiri kwa njia za kichawi. Wanatupa shida kweli kweli hawa. Haya, wakatoka usiku wakafika mpaka kwa wachawi wale wa Kimbiji. Wale wachawi wa Kimbiji wakawasogelea. ABALQASIM anaishi katika mji mmoja unaitwa Magogoni, mwisho wa bajaji, ndipo anapoishi hapo. Kwa wale walitoka sasa na kwenda kukutana na hao wachawi wa mji ule pale wa Magogoni. Walipofika pale walizungumza nao wachawi wale wa Magogoni, nao pia wakataka fidia yao, wakasema, sisi tunakupelekeni nyinyi, mtafaidika kwenye utawala wenu na ufalme wenu, sisi tutapata nini? Na wao wakaahidiwa cha kupewa. Na hivi ndivyo wachawi walivyo. Yaani mchawi anapotoka mahala kwenda kutaka kumroga mtu fulani, anaingia katika mji fulani, wanalipishana wale faini, nilipe hiki, nilipe hiki, nilipe hiki. Wale washachukua vya kwao, wanakuachieni kazi, mkiishindwa ama mkiiweza, wao wameshakula vya kwao. Ndio maana wachawi wanakuwa na hasira sana wanapotaka jambo lao, huwezi kujua akatoa gharama ngapi, huwezi kujua akatoa vitu vingapi. Ndio maana ugomvi wao na bifu lao halimaliziki haraka. Siri ni hiyo ya kutokumaliza haraka haya mabifu yao. Ndipo wakalipa cha kulipa, wakasema sasa tutakupelekeni katika nyumba ya Shekhe ABALQASIM, tunajua namna ya kuingia. Usiku ule wakati wanakwenda katika ile nyumba, kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, wale wachawi walipofika pale hawakuona chochote katika ile nyumba. Wale wakasema, mmesema mji wote mmeumiliki nyinyi, mmetega katika kila sehemu, lakini leo mnashindwa kuiona ile nyumba. Wachawi wakasema, ardhi ya eneo hili, udongo wa eneo hili, wote tumeuapiza kwa jina la miungu yetu, wote tumeuapiza kwa jina ya wafalme wetu. Sasa hakuna mtu ambaye atafanya kitu chochote cha kutuficha katika ardhi hii. Nyumba zote ziko wazi. Na ni kweli walipofika pale, watu wote katika nyumba za jirani na ABALQASIM walionekana ndani, walivyolala, wanachokifanya, kila kitu walikuwa wanaona, ila nyumba ya ABALQASIM tu wakawa wanashindwa kuona mle ndani kuna mandhari gani. Wale wachawi wa Magogoni pale wakakasirika sana, wakasema inakuwaje hii nyumba hatuwezi kuiona? Ni vile hatujawahi kuwa na shida nayo, ndio maana hatukujua kama hii nyumba iko namna hii. Hata sisi kwetu hii ni dharau, kwetu sisi hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nini nyumba hii isionekane? Ndipo wale wachawi wakawaambia wenzao, tupeni muda wa siku mbili, tutalishughulikia hili jambo na tutawaambia mje mfanye jambo hapa. Kesho tutalishughulikia jambo hili. Ndipo wale wachawi walirudi Na kupeleka majibu pia kwa Johari kwamba tumeshindwa kuingia katika nyumba ya ABALQASIM kutokana na mazingira tuliyoyakuta pale. Johari alikasirika sana na kuambia, inakuwaje mnafanya huu upuuzi? Kwa nini mnashindwa kufanya jambo kama hilo? Johari akasema, mimi nitafanya kitu mwenyewe kama mtashindwa baada ya siku mbili. Wakamwambia tupe siku mbili tu, baada ya hapo tutafanya kitu. Lakini wakamshauri wakamwambia, lakini kwa nini usianze tu kumtoa mumeo ambapo ni kitu rahisi? Akasema hapana, mume wangu nahisi hana hatia yoyote isipokuwa huyu ABALQASIM ndiyo mwenye tatizo. Nimekupeni siku mbili, nataka mmalizane naye. Kabla ya kufika siku ya pili, usiku wake Johari akaota ndoto nyingine. Ndoto aliota Johari, ameota yuko msibani. Angalia mchezo anaochezewa hapa. Johari ameota yuko msibani na msiba wenyewe ni wa mume wake Uthmani. Sasa kwa maana ile maiti sasa iliyouliwa kule barabarani ni kama ndoto inakuja kwa mwendelezo. Ameota sasa yuko msibani. Akiwa msibani amekaa pamoja na mawifi zake na watu wengine, katikati akiwa analia, ghafla akahisi kwenye dirisha kama kuna mtu anamuita, na ile sauti anaoisikia anaijua. Alipotazama vizuri kwenye dirisha akamuona. Aliposikiliza vizuri ile sauti inayopangaa dirishani akamuona ni mume wake Uthmani, ambaye wao ndo wamemkalia pale msiba, wapo kwenye msiba wake, bado hawajamzika, lakini amemuota Uthmani amekuja akiwa mzima kwenye dirisha, anamwita kwa jina lake, Johari, Johari, njoo nikwambie. Johari akanyanyuka taratibu, akasogea mpaka pale dirishani. Alipofika dirishani akaanza kumwambia maneno yule Uthmani. Akawa anamwambia Johari, Johari, kama anamnong'oneza. Johari akamwambia unasemaje? Akamwambia rudisha CHETEZO cha watu, rudisha CHETEZO tafadhali, mimi napata tabu, tafadhali rudisha. Johari jambo lile likamshangaza sana, akiwa ndani ya ndoto limemshangaza sana. Sasa akawa anarudi nyuma taratibu taratibu, akiwa pale kwenye msiba, pembeni hivi akitizama, akaona kuna jeneza. Alipolenga jeneza lile, jeneza likafunguka. Alipoangalia ndani, anakuta kuna watu wawili wamelala kwenye lile jeneza. Ndani ya jeneza moja wamelala watu wawili. Mmoja alikuwa ni Semeni, yule shoga yake ambaye alikuwa ni mke wa Digelo, na wa pili alikuwa ni mume wake Uthmani. Wote wamelala kwenye jeneza moja kama vile wako tayari kwa ajili ya kwenda kuzikwa, na wamevaa nguo nyeupe. Yule Semeni amevaa nguo nyeupe kama shera la harusi, lakini Degelo huyu Uthmani amevaa suti nyeusi sana, kama vile hawa watu walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa kwenye harusi fulani hivi. Sasa Uthmani akafumbua macho na Semeni akafumbua macho. Semeni akawa anatabasamu, Uthmani anamwambia Johari, Johari, rudisha CHETEZO. Akawa anamwambia yale maneno. Sasa Johari akawa kama anaweweseka fulani ajielewi, akawa anarusharusha miguu. Sasa wakati anarusharusha miguu vile, akawa anampiga Uthmani na ile miguu yake, anampiga kweli, maana wamelala kitanda kimoja. Uthmani alikuwa anamtazama tu Johari namna anavyoweweseka. Ghafla Johari akatoka katika usingizi, akimtazama anamwona Uthmani yuko macho, anamwangalia. Johari akastushwa na jambo lile, akajiuliza kuna nini hapa? Mbona sielewi? Mauzauza haya yanatoka wapi? Johari alichanganyikiwa sana. Ijapokuwa CHETEZO kinamletea faraja wakati mwingine, lakini ndoto na misukosuko inayompata Johari akawa hajielewi nini afanye kwa muda ule. Johari hali ile ilikuwa inamchanganya sana, ndipo akasema hapa lazima nijiongeze. Johari akafunga safari usiku wake, akaenda kwa kina Digelo, kwa kina mzee Ngeleje kama kawaida, akaenda kukutana nao na akawaeleza misukosuko inayomkuta na mambo yanayomtokezea nyumbani kwake kwenye ndoto. Akasema hivi, nitastukiwa haraka sana, nini nifanye na kuna shida gani? Ndipo mzee Ngeleje akamwambia, tuitishe ngoma kubwa ya kichawi, tuwaite wale mabibi, tuwaeleze kwa nini unakutwa na hali hiyo. Inawezekana kuna tatizo lingine linatokea, basi lazima tufanye kitu. Ila mimi wasiwasi wangu ni kwamba Bimgaya ndio anakutengenezea mazingira. Bimgaya anahitaji CHETEZO kirudi kwenye mikono yake, na wasiwasi huo kwa hivyo ndo anakuletea matatizo. Ndio maana tukakwambia anza kumtoa kafara Bimgaya, na baada ya hapo utaendelea kufanya mambo mengine. Johari akauliza, mna uhakika ninapomtoa Bimgaya nitakuwa nimepumzika na mambo yangu? Wakamwambia, haswa, ukijaribu kumtoa Bimgaya kafara inawezekana ukapata mafanikio, lakini kesho inshallah rudi hapa tuje tuwaite hawa viongozi tuwaulize kwa nini unapita katika matatizo kama hayo. Ndipo Johari akakubaliana nao. Siku iliyofuata wale wachawi ambao kwamba waliahidi wataenda katika nyumba ya ABALQASIM waliamua kwenda katika nyumba ya ABALQASIM mchana kweupe, na walienda katika mazingira ya kawaida, ni kama vile kwenda kutangaza, kueleza shida zao. Waliona usiku hapa ingiliki, wakaangalie ABALQASIM amefanya nini katika ile nyumba. Ndipo walipiga hodi, wakaingia ndani. Walipoingia, ABALQASIM akashangaa, akawaambia, oh, majirani. Walikuwa ni watu wawili, mmoja ni mwanamke mtu mzima kiasi na mwingine ni mwanamume mtu mzima kiasi. Lakini ABALQASIM aliwakaribisha kikawaida tu. Walipoingia ndani wakasalimiana naye, na baada ya hapo yule mtu mzima akamwambia, Shekhe bwana, tumesikia taarifa zako kwamba kumbe wewe bwana unatibia tibia watu, ni tabibu, lakini utuambii. Sasa sisi nyumbani kwetu hapa kuna mtoto wetu anaumwa kwa muda mrefu sana, tunachokiomba kutoka kwako ukamsaidie tu aweze kupona. ABALQASIM akawauliza, anaumwa nini mtoto wenu? Wakati ule wale walikuwa wanafanya kitu bila ABALQASIM kujua, walikuwa wanaweka kitu ambacho wachawi wakija iwe ni kama dira ya kuweza kuingia ndani na kufanya lile wanalolitaka. Kwa hiyo wakaangusha kitu katika ile nyumba bila ABALQASIM kujua, kwa maana ni kama kamera ama ni kama CCTV kamera ya kichawi ambayo inaangushwa tu chini, inaweza kuisoma nyumba ambayo ina zindiko kali sana. ABALQASIM akazungumza nao. Baada ya kumaliza wakamwambia, basi ufike nyumbani ukamwone we mtoto, kwa sababu hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Ndipo ABALQASIM akawaambia, basi hakuna tatizo, tunaweza tukafatana tu. ABALQASIM akatoka na kwenda nyumbani kwao wale wazee waliokuja ili kwenda kuona nini cha kuweza kumsaidia mtoto wao. Alipofika kweli alimkuta mtoto. Nyumba ni jirani tu, sitaki kusema ni maeneo gani ni nyumba gani, lakini mambo ndivyo ilivyokuwa. Nyumba ni jirani tu. ABALQASIM alipoingia ndani ya ile nyumba, ghafla akaanza kupokelewa na misukule, wale wakiamini kwamba ABALQASIM haoni chochote na wakimpima kwamba anaona nini. Ile misukule ikawa inakaribia mpaka, unajua unapoingia katika nyumba ya mchawi alafu kama kuna misukule imekuja karibu yako, wewe unaigonga, unajikuta umeweza kujikwaa, umejigusa hivi sehemu ukashangaa, mbona nimeingia humu ndani kama nimejikwaa, kumbe ni misukule imekuwekea mguu inakuchezea na kutetea joto. Sasa ABALQASIM akaiona, akasimama katikati ya mlango. Wakamuuliza, nini, mbona umesimama hapo? ABALQASIM akawaambia, waekeni pembeni kwanza watu wenu ndo niweze kuingia humu ndani. Wale wazee wakashangaa, nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii tafadhali, ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Nikushukuru tena wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kwa uwepo wako hapa, kwani ni channel yenye mambo mengi mazuri na makubwa sana. Kwa wale ndugu zangu wa Mwanza wajipange, kuanzia Jumatatu inshallah tutakuwa katika jiji la Mwanza. Kwa hivyo la msingi ni wewe kupiga simu yako na kuweka oda ya kuonana nasi. Bahati nzuri timu nzima ya ABALQASIM Dua Center itaingia katika mji wa Mwanza. Wale ambao kwamba wanahitaji dawa zetu, dawa zipo hapa. Kuna dawa hii inaitwa Al-Quwa. Hii ni rasmi kabisa kwa ajili ya mambo ya safari zetu zile za kiutu uzima. Wale ambao kwamba wanasafiri kimashaka, akisafiri mtihani, basi hiyo dawa itakusaidia sana na kutengeneza pia kufungua fungua mirija na mishipa mbalimbali. Tunayo sabuni inaitwa sabuni al-Mawadda. Sabuni hii ni muhimu sana kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuondoa harara, kuondoa majoto majoto katika mwili, lakini vile vile kusafisha mwili, lakini vile vile inaondoa makovu makovu na vitu kama hivyo katika mwili. Inaleta harufu nzuri na kuondoa joto la kisihiri. Lakini vile vile tunayo dawa inaitwa Maunur. Maji haya ni maji vyenye iliyotokana na vyanzo vya aina saba vya maji, ikiwemo kisima kile cha Mangapwani, haya kisima chini kwa chini kile, ikiwemo visima saba vya kawaida, yakiwemo maji ya bahari, yakiwemo maji ya mto, maji ya waridi, maji ya marashi na maji mengine ambayo yamechanganywa na kupata dua maalum. Unapokogea kwanza unajisikia fresh, alafu unakunywa maji haya, yanatengeneza moyo kutulia, yanaondoa maradhi ya wasiwasi na vitu Kama hivyo maji yao unapoyatumia tunayo vile vile. Lakini tunayo dawa inaitwa nguvu za asili, Natural Power, Quwwatul Asili. Hii dawa kazi yake ni kukurudishia wewe uwezo wako uliokupotea. Tulipokuwa watoto tulikuwa tuna uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Sasa hivi kila tunavyokuwa basi vile vitu vinapotea. Bahati ya kupendwa, bahati ya kusikilizwa, ukilia kila mtu anakukimbilia kubembeleze, ukitaka kila mtu anataka kukufanyia, basi bahati zile unatakiwa ukue nazo. Kwa hivyo dawa utakapoitumia itakurejesha katika hali yako ya kawaida. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo kama mtu alikuwa na siri ndani ya tumbo lake, alikula vitu ndani ya tumbo lake, alikula vitu singizini, akaekiwa siri ndani ya tumbo, basi inaondosha. Lakini kwa wale ambao kwamba walifanyiwa dua ama ruqya ama walipewa dawa za kuua siri, lakini siri imekufa ila haijaweza kutoka nje. Na utajuaje? Pale ambapo ulikuwa unapandisha ukafanywa ruqya, sasa upandishi tena, lakini kila siku umeumwa hapa, mara kizunguzungu, mara kitu gani, hiyo inakuwa ni ishara kwamba huo uchawi ama huyo jini hajatoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo ukitumia Miti Saba Mujarrab itaweza kutoa nje, lakini pia mambo ya typhoid, mambo ya kifua cha kubana, pumu na maumivu mengine ndani ya mwili, basi dawa hii ni nzuri sana, na hata mambo yetu fulani inafanya kazi vizuri sana dawa hii, hasa wanawake ambao kwamba wanaingia kwenye maumivu makali wanapata ada zao, basi ni nzuri hii, inafanya kazi. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ya kukung'arisha wewe na kufuta chare za kichawi na kuondoa maumivu mgongo, kichwa, kiuno, kuna sehemu zinakuuma, basi unaondoa maumivu. Lakini pia tunayo dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya nyumba ama biashara. Unaifukiza katika biashara yako, unaifukiza katika nyumba yako, inaondoa ndoto mbaya, inaondoa manuksi manuksi kwenye biashara, lakini pia vile vile na yenyewe ina uwezo wa kuondoa nuksi kwa haraka sana. Dawa hizi kwa bahati mbaya sasa hivi zilivyokuwa material yake hayapatikani, kama tunavyojua mazingira ya dunia yetu ilivyo. Bahati mbaya tuna masikitiko niwaambie, muda si mrefu dawa hizi zitakwenda kupanda bei. Kwa sasa hivi miti saba inapatikana kwa sadaka ya shilingi 20,000. Annabatil Munawwara inapatikana kwa shilingi 10,000. Khaizarani inapatikana kwa shilingi 10,000. Quwwatul Asili inapatikana kwa 20,000. Maunur inapatikana kwa shilingi 5,000 na sabunu Mawada inapatikana kwa shilingi 3,000 na mafuta yake yale Zaitul Mawadda ambao ukijipaka, kama labda kuna mtu unataka kwenda kuongea naye kitu akuelewe, unasukutua ile mdomoni alafu unatema, atakuelewa. Lakini ukitaka kutengeneza mapenzi, nyota ing'are vizuri sana, Zaitul Mawadda, mafuta ya Mawadda ukiyapata mafuta yale kwa sasa ni shilingi 10,000. Alquwa, hii dawa ya nguvu tu maalum ni shilingi 20,000. Lakini muda sio mrefu dawa hizi zitakwenda kupanda, mtatusamee kwa sababu sasa hivi tunashindwa hata kuzitengeneza kwa wingi, kwa sababu gharama vitu vimepanda sana. Sisi tuko pale pale kwenye bei zile zile, lakini vitu vimepanda sana vya kutengenezea dawa hizi. Kwa hivyo nadhani tuna mwezi mmoja tu wa ofa iliyobaki, itabaki katika bei hiyo hiyo. Mwezi unaofuata hizi dawa zitapanda gharama zake, mtatusamee. Lakini Zetee ya Kokanga ni dawa ambayo ni maalum sana kwa ajili ya zindiko la nyumba na zindiko la shamba na mazindiko ya sehemu mbalimbali. Zetee ya Kokanga ni dawa ya hatari sana, ipo. Lakini kuna watu waliuliza dawa ya kutengeneza nyota. Iko dawa inaitwa Nyota Tatu. Ni dawa fulani ambayo nyota aina yoyote yalozaliwa mwezi wote inatengeneza. Ukitaka kujua undani zaidi ya nyota hii, dawa hii nifuatilie katika vipindi vyangu vya live, bado nakwenda kumalizia Ijue Nyota Yako, na leo inshallah tutaendelea kuwa live. Niwashukuru wote ambao kwamba mumetusikiliza na kuwa pamoja nami kwa muda wote huo. Kwa sasa inshallah taala tufanye dua kama ilivyokuwa ada yetu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, basi itikia dua hii ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani. Ukamjalie na faraja kila wakati ya badan.
Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka watoto mjalie akthari, mwondoshe majuto awe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kama kuna aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna anayesumbuliwa na mashaitani, dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake achuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandisha na hadhi na heshima aipate. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salamu. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada si halua wala halua. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako. Insha Allah, ndugu zangu wa Mwanza, tukutane hapo Mwanza town kabisa, Nyegezi kabisa yenyewe, ili tuweze kuyajenga mambo mbalimbali. Changamkia fursa, tumeanza ziara za mikoani sasa. Ndio timu nzima ya ABALQAASIM Dua Center imeanza ziara ya mikoani ndani ya Tanzania. Kwa hivyo ukipitwa na hapo tena utatusamee. Tukitoka Mwanza tutaingia mkoa wa Singida, tukitoka Singida tutaingia Dodoma, tukitoka Dodoma tutaingia Morogoro, tukimaliza Morogoro itakuwa tumerudi Dar es Salaam, halafu baadaye wajiandae wakazi wa Mtwara na wao sasa tunakuja ziara maalum kwa ajili yao. Baada ya kusema haya, ahsantum wa jazakumullahu khaira.